Kila kukicha, Rais wa Marekani Joe Biden amekuwa akifanya matukio yanayoashiria afya yake kuwa mgogoro, kuanzia kuanguka na baskeli, kutoa mkono kwa mtu ambaye hayupo, mpaka kukosea kutaja majina ya watu,
Foot him, foot, I was foot him,
ikiwemo jina la Waziri Mkuu wa Uingereza. Vyote hivi vimefanya watu wengi kumtazama Joe Biden kwa jicho la tatu. Naomba ifahamike kuwa video hii si ya kuhakikisha hali ya kiafya ya Joe Biden, bali ni swali ambalo tunatakiwa kujiuliza kuhusiana na chochote kinachoweza kutokea. Mpaka sasa hakuna ripoti yoyote inayoelezea hali ya kiafya ya rais huyo. Hivyo kwa sasa tunaweza kuongelea kifo chake kinachoweza kutokana na uzee tu. Kama ulikuwa hufahamu, Joe Biden ni rais mzee zaidi kuwepo madarakani katika historia ya Marekani. Lakini sio kuwepo tu madarakani, ni mzee hata kuliko rais mzee wa mwisho kutoka madarakani. Kwani Biden hivi sasa ana umri wa miaka 79 na rais aliyetoka mzee zaidi ofisini alikuwa ni Bwana Ronald Reagan aliyekuwa na umri wa miaka 77. Hivyo matatizo yanayoendelea kwa Rais Biden yanawezekana kuwa ni ya uzee tu. Lakini je, nini kitatokea endapo atafariki akiwa madarakani? Video hii ina majibu ya swali hili. Kwa wale ambao wanataka kuomba story fulani, utaratibu ni rahisi tu. Ingia katika ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, halafu tuma ujumbe wa video unayotaka niifanye. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kwa Watanzania, suala la rais kuondoka akiwa madarakani lilikuwa hadithi tu mpaka pale lilipotukuta. Hivyo tunaelewa uchungu wake na pia tunaweza kufahamu kile kitakachofanyika rais akifa madarakani. Lakini utaratibu wa Marekani unaweza kuwa tofauti na kwetu, ndio maana nakuletea video hii. Kwa wale wanaodhani marais wa Marekani ni ngumu kufa madarakani, basi nina habari mbaya kwenu ya kwamba asilimia 17 ya marais wote wa Marekani waliokufa walifia madarakani. Okay, kwa wale wasiopenda hesabu, namaanisha marais 8 kati ya 46 walifia madarakani. Na vifo vyao vilikuwa kwa sababu mbalimbali, kuanzia kupewa sumu, kuuawa mpaka kipindupindu. Inawezekana ukawa unatamani kujua kuhusu vifo vyao, basi wacha nikupitishe haraka haraka kisha tuendelee na Joe Biden. Mwaka 1841, rais wa tisa wa Marekani Bwana William Henry Harrison alifariki kutokana na typhoid akiwa na umri wa miaka 68. Mwaka 1850, rais wa 12 wa Marekani Bwana Zachary Taylor aliyekuwa na miaka 66 alikufa kutokana na kipindupindu kilicholetwa na kula matunda mengi wakati alipohudhuria tamasha fulani. Mwaka 1865, rais wa 16 Bwana Abraham Lincoln aliyekuwa na miaka 56 alifariki dunia kwa kuuawa kwa bunduki na mtu aliyeitwa John Wilkes Booth. Mwaka 1881 akiwa na miaka 48 tu, rais wa Marekani Bwana James Garfield aliuawa na mwanasheria aliyeitwa Charles Guiteau ambaye aliamini anatakiwa kupewa thawabu baada ya kumsaidia rais kushinda uchaguzi. Mwaka 1901, rais wa 25 Bwana William McKinley akiwa na miaka 58 aliuawa pia na mtu aliyeitwa Leon. Rais wa 29 naye aliyeitwa Bwana Warren Harding alikufa mwaka 1923 kutokana na ugonjwa wa moyo akiwa na miaka 57, japokuwa inadaiwa mkewe alimwekea sumu kutokana na wivu wa kimapenzi. Franklin Delano Roosevelt, rais wa 32 wa Marekani, naye alifariki mwaka 1945 akiwa na miaka 63. Na mwisho ni JF Kennedy, rais wa 35 aliyeuawa mchana kweupe mwaka 1963 akiwa na miaka 46 tu. Nimekupa listi hii ili ujue si jambo la ajabu kwa Marekani na linaweza kumkuta rais yoyote akiwa madarakani, na endapo ikamkuta Joe Biden, basi haya ndiyo yatakayofuata mara moja. Namba 1, Kamala Harris ataapishwa. Hili halina mjadala na lipo katika katiba ya Marekani ya kwamba ikiwa rais atafariki, basi makamu wa rais ataapishwa na kuwa rais mpaka pale uchaguzi mwingine utakapofanyika. Na hili limeshafanyika katika kila wakati ambapo rais anafariki akiwa madarakani. Lakini pia ikitokea makamu wa rais naye amefariki wakati huo huo, jambo ambalo halijawahi kutokea, Basi madaraka yanaenda kwa spika wa baraza la wawakilishi. Kwa umri wa Biden, hata asipokufa lakini akawa na matatizo ya kiafya yanayomfanya ashindwe kuendesha majukumu yake kama rais, basi atatakiwa kuandika barua na kueleza kuhusu hilo, kisha makamu wa rais atapewa majukumu yote ya rais. Kumbuka, hapa atasimama kama rais na sio kuwa rais kabisa. Namba 2, bendera nusu mlingoti. Hizi taratibu zinaweza zisipishane sana na za kwetu, kwa kuwa taratibu nyingi tulizo nazo ni zile tulizoachiwa na wakoloni. Hivyo ikiwa Joe amekufa, basi bendera zitashushwa nusu mlingoti katika majengo yote ya serikali, mashuleni na hata jeshini. Wakati huo Rais Kamala, yaani rais mpya aliyeapishwa, atatakiwa kutangaza kifo cha rais huyo na pia atatoa maelezo ya siku za maombolezo. Namba 3, jeshi litatoa heshima. Baada ya kifo cha rais kutangazwa, jeshi lazima litoe heshima kwa amiri jeshi mkuu, na watafanya hivyo kwa kupiga risasi juu kila baada ya nusu saa. Lakini pia kutakuwa na escort ya kijeshi kwa ajili ya familia ya rais aliyefariki kuanzia muda ametangazwa kufariki mpaka anazikwa. Namba 4, familia inapanga mazishi. Licha ya kuwa rais ni cheo kikubwa sana na mazishi yake huonekana ni jukumu la kitaifa, kwa Marekani jambo hili liko tofauti, kwani familia ya marehemu hupewa uhuru mkubwa sana wa kuamua kile wanachotaka kifanyike katika mazishi hayo, na wakati mwingine hufanya vile ambavyo marehemu alitaka ifanyike pindi alipokuwa hai. Mambo haya ni kama sehemu za kuzikia, kupakizwa kwenye gari au farasi, hivyo hili huachwa mikononi mwa familia. Kwa mfano, katika mazishi ya JF Kennedy, mkewe Jacqueline Kennedy alitaka mazishi ya mumewe yafanane na yale ya Abraham Lincoln ambaye ni rais aliyeuawa wa Marekani. Namba 5, mwili unapitishwa Washington. Mwili wa rais utapitishwa Washington DC kwa mara ya mwisho, na hapa unaweza pakiwa kwenye gari au kwenye farasi kulingana na rais mwenyewe alivyotaka iwe katika kipindi cha uhai wake. Namba 6, mwili utazungushwa nchi nzima na treni. Wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Marekani pia watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho kwa rais aliyekufa, kwani mwili wake utawekwa kwenye treni na kupitishwa nchi nzima. Hivyo hata wale walio sehemu za mbali watasimama kando ya reli na kuuaga mwili wa rais ukipita kabla ya kupelekwa sehemu husika. Lakini hili nalo familia wanaweza kukataa au kukubali, uamuzi ni wao. Namba 7, mwili unazikwa. Katika eneo hili pia familia ina nafasi kubwa sana ya kuamua, kwani mara nyingi maraisi huzikwa katika maeneo ambayo wana muunganiko nayo, kwa mfano miji waliozaliwa au walioishi kwa muda mrefu, au katika majengo yaliyoandaliwa kwa ajili ya kumbukumbu zao. Mwili ukishafika hapa, mambo yanakuwa yameisha na maisha mengine yanaendelea. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.